Muulize hiyo saa toka sikuperform.
Eh?
Kama ningekuwa na demu nyingine si kama nimelala. Muulize. Unajua vitu zingine unaangalia facts. Kama ningelala juu ya demu nyingine singemguza huyu.
Guy, hadi unamtumia hiyo kitu yako.
Utamjua. Haya,
Eh?
Hapana.
tuambie huyu ni nani sasa?
Sasa hiyo si ni
Angalia kama ni goja goja
Ni
yako?
goja, hapana.
wewe, si ni picha yako, sura yako iko hapa.
Ah ah, usinishike, sio ni yako.
Hakuna picha. Mimi nijipige picha.
Tuelezee.
Guy, yani hadi unamtumia.
Si ndio hii sura hapa hivi, sura yako iko hapa.
Hiyo ni aibu unanionyesha mbele ya watu.
Na mtu wako. Sasa mimi unanishikia nini? Ongea na mtu wako huko.
Leta simu yangu basi.
Sasa mimi nimevaa nini?
Leta simu yangu.
Bro, bro. Bro, acha na mimi bana. Sasa mimi nimevaa nini? Cheki. Ongea na mtu wako.
We, kuja umalizane na mimi.
Hapana.
Kuja hapa.
Ongea na mtu wako.
Ngoja kwanza nichukue simu.
Ongea na mtu wako.
Uchukue simu aje.
Ngoja kwanza.
Sasa mimi nimevaa nini?
Kuja.
Kwani mko kimoja kwani?
Sasa tuko kimoja wapi na mmekuwa na yeye?
Tulikuwa na yeye tukitoka hapo shule kutafutia mtoto shule.
Si ndio na
Sasa hizi si message amechukua hii simu ndiye akapata.
wewe leta simu yangu.
Eh?
Tulia, simu nitakupea.
Si ulete basi.
We kuja hapa tumalizane.
Tutulie.
Message zimetoka wapi?
Wewe shida yako hutaki kuelezea mtu wako hizi messages zinatoka wapi?
Message zimetoka wapi?
Unashinda ukinisumbua. Check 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 check. Hi guys, hi guys, hi guys. Thank you so much for tuning in once again. This is Western King Official. Na kama kawa kama dawa, bado tunaendelea kumshukuru Mungu. Mkiona leo nimeamkia street. It's a beautiful Monday. Sijui mko namna gani? Mko maeneo ya wapi? Leo sisi tumeamua kutembea street. Mnajua street vile iko, mambo vile iko. Si kuzuri lakini we have to struggle na kila kitu kiende mbele, si ndio? Kuna wale waliniambia nao Junior, enda kwa street, fanya kazi yako, kimbia pale street, tafuta content utuletee. Mimi na mimi ni nani? Leo nimeweza kutembea hii maeneo. Bro, sijui kama unaweza ona kuna watu mahali. Kuna watu mahali wanakama. Ebu pitia usikie kuna watu mahali wanakama. Actually guys, thank you so much for the love and support ile mnaendelea kutupatia pale online through subscription, commenting, sharing. Saseni mko best?
Ipo.
Niko poa. Nimeamua kutembea hii mtaa yenu leo. Nimekuwa natafuta barabara fulani, sijui kama mnaweza kuwa mnaijua.
Hata si ni wageni kiasi, lakini unaweza uliza, labda naweza kuwa na rada ni wapi.
Oh. So
Kwani unaturekodi?
poleni sana. Mimi naitwa Western King. Niko na channel pale online. Nimeona kitu ya kwanza nikafurahi juu mko watu wawili na unajua director tuko sawa, light iko sawa. Tuko fanyeni hivi sasa.
Ndio.
Haya.
Si ungetushtua kwanza.
Acha niwaelezee basi. Poleni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mimi naitwa Western King na niko na brand pale online. Tuna go through the street, tuna sanitize, tunapata watu wawili, unajua nimewaona kiumbali. So tukiona watu wawili wenye wanapendana, tunafanya hiyo kitu, si tunafanya sana.
Umejuaje tunapendana? Unajua mtu anaweza kuwa pia ni amepotea anauliza njia kama wewe.
So unajua nimeenda direct to the point sababu umeniuliza juu umeniona kuna director wangu pale ana record na niko na sound hapa hivi.
Si ndio naona hii kamera.
So si tunaenda street tunafanya sanitization. Tukipata mkiwa loyal, sisi tunapewa nanga award ya 10,000 shillings. Sijui kama mnaweza penda kukuwa na hiyo offer yetu.
Royo kiaje?
Si tunapitia simu zenu, si ama huyu si mtu wako? Wacha tuanzie hapo kwanza. Huyu ni nani kwako?
Huyu ndo wife.
Huyu ndio wife. Huyu ni mtu wako?
Eh, huyu ni bwanangu.
Guy. Sasa si unaona? Sasa si kama nyinyi ni bwana na bibi, si tupitie hizi simu zenu.
Atupitie simu aje kiaje?
Sisi tunafanya loyalty. Tuna sanitize simu. Ama mko wewe uko loyal kwa mtu wako?
Eh, mi niko loyal, hata mnaweza angalia. Ama wewe una cheat.
Na wewe?
Sijaelewa. Unajua simu siku hizi zinafanya mambo mingi. Unajua biashara unafanya na simu, M-Pesa.
Tusimamie tu hapa. Tusonge hapa tuweze kunini.
Hebu kwanza uniambie unajua kupatia na simu huwezi kupatiana hivyo hivyo.
Mnashuku ni kama naweza waibia. Eh?
Unaweza tuibia haraka sana.
So mnaweza angalia huku, muangalie kamera. Mnaweza simama hapa hivi, muangalie huku. So mnasema mko loyal. Wewe uko loyal kwa mtu wako.
Eh. Eh, lakini mi sijui yeye ako aje juu siingiangi kwa simu yake.
Hata mimi niko fiti.
Wewe uko fiti. Mko chonjo.
Kabisa.
So mnasema mmekaa kwa hii relationship miaka ngapi?
Labda yeye aseme nilisahau. Tumeishiishi.
Wewe unasahau mpaka siku yenye ulimpata. Hebu Niambie wewe
Unajua iko ati siku moja ati pap venye tumepatana ni siku kadhaa mbili salamu hivyo hivyo.
Oh.
Tukakuja tukaingiana.
Ndio mkakuja sasa mkachukuana. Guy, that is nice. So mnasema
Lakini so far ako sawa.
ako sawa.
Tuseme mwaka na si ndio?
Ni mwaka na.
Eh.
Na hii relationship yenu imekuwa ikiwapeleka aje? Juu unajua relationships, mnajua relationship iko na mambo mingi. Ama wewe hujawahi ona kama mtu pale nje?
Najua hata tiplo yetu sinasikiaga mavita usiku.
Si ndio?
Eh.
So ni changamoto gani yenye mnaweza kuwa mnapitia pale kwenye relationship? Unajua ikuangi rahisi, some of the relationship unapata kuna kuvurugana. Hebu niambie mnatatua aje mambo yenu ama mnaishi kivipi ama mna solve issues zenu kwa njia gani?
Unajua huwezi sema za mwingine, mimi nikisema kama zetu sana sana huwaga ni financial tu.
Financial.
So hivyo nimetaja hiyo ngiri 10.
Hapo upande wa financial una pia unawekelea nini? Unakubaliana na endo kuna tatizo. Ama upande wa pesa ako sawa. Unajua ameniambia upande wake shida yake ni pesa.
Shida yangu ni pesa.
Na bro, hii mali utatunza aje bila do?
Si unajua pia lazima ajitafutie.
Eh?
Si unajua pia lazima atafute.
Oh, mko kazi wote.
Eh, tunatafuta wote mali ameshindwa kutoa namsaidia.
Tunatafuta si wote. Basi.
Okay, that is nice. Unajua wanasemanga. Na si kuna watu mahali, kuna kamsemo kanasema mahali kuna mademu ama sijui ni wanawake ama ni female gender. Huwa inasema pesa za wanaume ni zetu na za mwanamke ni zake.
Hajakosea, hajakosea.
Eh?
Hajakosea.
Inakuanga hivyo?
Lakini unajua pia akijitolea.
Hebu tuelezee kidogo hapo.
Sasa hapo anajua
Mahali mnasemanga ati pesa za wanaume ni zetu, halafu zenu ni zenu.
zake ni zake.
Yaani zako ni zako na zake ni zenu. Hebu tuelezee hapo. Kwani kuwa mna nini aje hapo? Ama wewe huyuko kwa wale watu wenye wanasemanga hivyo?
Ai. Mi si yuko kwa wale watu wanasemanga hivyo. Unajua kama mmeaminiana kwa nyumba, pesa mnasaidiana.
Yeah.
Tunasaidiana.
Eh.
Labda swali la mwisho kwenu. Umeshampata kichiti? Niambie tu kweli. Labda umeshampata kichiti.
Hiyo muulize. Unajua siwezi
Umeshampata kichiti?
Sijawahi pata.
Hujawahi pata. Hujawahi mshuku.
Sijawahi mshuku.
Ah.
Juu unajua ukiingia kwa simu, mi sishughuliki na simu yake. Simu ndio inaletanga mashida kwa nyumba. Ukishinda ukiangalia simu ya mzee, si unajua utapata vitu zenye hata siwezi kusaidia.
So kumaanisha mzee wangu wewe ni loyal. Wewe ni mloyal.
Kabisa.
Ushawahi mpata kichiti ama umeshawahi mshuku?
Bado ningekuwa hatungepatana tukiwa hivi.
Sasa simlete simu zenu tupitie.
Sasa kuleta simu, unajua sasa hapo ndio issue iko. Unajua sasa wewe unasema simu na hatuelewi kabisa ndio ufanye nini na simu.
Haya. Fanyeni hivi, sikia.
Unajua mtu sema nipe simu nione hii na hii na hii. Ama ni Sasa ni utuelezee simu.
Mimi sasa simu. Okay, acha
Unajua unaweza chukua ukimbie hii mlima na hatukuoni.
siwezi kimbia nikaacha director wangu na siwezi waibia kwa kamera.
Unajua labda takahonda kako pale kama wagojea wewe ukienda hivi tu kidogo ameenda.
Safi, acha niwaelezee kidogo basi. Unaweza simama hapo uangalie nini kamera ikuone vizuri.
Tuelezee ni nini?
So sisi nimekwambia vizuri, sisi tuna sasa ndio nataka kukuelezea brief.
Kwanza tuambie ya 10K.
Mimi nimekwambia niko na brand pale online. Tunafanya sanitization. Tukipata watu wawili sasa kama nyinyi wenye mmedeclare mkasema mko loyal na mnapendana, tuna go through the simu, tunaangalia messages, tuone ni nani anaweza kuwa na cheat mwenzake.
Haya.
Tukipata mkiwa loyal, mkiwa nyote wawili, napatia mom 5K na kupatia wewe 5K, mnaenda mnafanya shopping ya 10,000.
Tuna ngiri 10. Asianze na yangu basi. Ama mnatakaga gani?
Zi, tunataka yote. Hii ndio simu yake ama anaweza kuwa ameacha ingine kwa nyumba.
Ni hiyo.
Hey, bro, leta zote tu, tunaweza nini?
Kama utaanza na yangu.
Leta tu zote, leta zote. Ah, kumbe uko nazo zote.
Ndio hizo zangu.
Uko na simu mbili.
Kwani ulikuwa umeficha wapi ingine?
Ndio nashangaa, kwani mbona umekuwa
Ulikuwa umeficha aje?
Si ndio nimechukua, ukumbuki hii simu?
umeleta haka na
Sikumbuki. Si mimi nakuonanga tu na hii.
Hii si unaona hii crack. Ukumbuki nikwambia kuna simu nimeacha kwa fundi. Sasa si ameshinda akiniambia kesho kesho kesho, nikaichukua tu hivyo hivyo. Hii hata itakusaidia by the way.
Eh.
Juu hii nimezima.
Oh, imezima hii. But tunaweza confirm, leta tu, tuta confirm pia tuone kama imezima ama kama iko na moto. Director, kumbe tuliacha nini? Tuliacha power bank. Naona kuna simu hapa inasemekana imezima. Na mnajua vizuri, unaona vile mambo inaendanga.
So mnasema hizi simu tuanze na ya nani?
Ladies first.
Anza na yangu.
Tuanze na yako. Yako ni gani kwa hizi? Umenipatia hii.
Ni
Hebu tuunlockie sasa hii.
Of course hata ukiangalia nyuma.
Hebu tuunlockie hiyo.
Yaani kumbuki haka simu nikwambia story yake.
sikumbuki. Unajua ni kitambo sana.
Mambo ni mingi, si ndio?
Mm.
Sasa mmesema huku mmekuwa mnatoka wapi na mmekuwa mnaelekea wapi?
Tumetoka shule juu ya katoi ndio ulikuwa tunakapeleka.
Ah, mko na katoto?
Na mazi.
Eh.
Guy, ka female gender ama ka male?
Kaboi.
Ka boy. That's nice. Kama mko na mtoto kumaanisha kumbe familia iko sambamba, si ndio?
Haiko fiti.
Sasa nitupitie simu.
Nilimpata nako lakini.
Hebu imagine sasa mkiwa loyal, niwapatie 10,000 jioni kapate breakfast, jioni kapate supper ikiwa mzito.
Si ndio hiyo ndio nataka. Labda sasa simu yake iharibu. Sinaona pin venye ndefu.
Inafungua.
Sawa. Ashafungua. Unaona tupitie wapi bro hii simu?
Sasa hiyo ni yako sasa. Juu sasa mimi hata sijaiguza. Sinaona hata yangu hajaiguza hata elewi niko nayo. Ndio sikuwa nayo.
Ni sawa but unaona sana sana hii simu ungependa, wewe ungepewa hii simu ungepewa hii simu tu.
Mm. Of course inaenda tu kwa messages kwa sana sana WhatsApp.
WhatsApp.
Mm.
So before tuingie pale WhatsApp, nataka niwapatie tu dakika 2. Mwambiane maneno matamu. Ambia mtu wako maneno matamu, mtu wako akwambie maneno matamu. Ndio hii simu yenyewe ina record sauti. Nikikuja tupite nalo teketeke.
Mimi ndamshow tu yenyewe chochote kitatokelezea hapo.
Tuanze na nani? Chill, nataka time kwanza, nawapea nafasi.
Akuwe mpole.
Sasa ni nani?
Eh?
Nani anaanza?
Si ni mimi, si nimeanza.
Haya, shika. Safi. Mwambie wewe na wewe mwambie.
Sasa my dear.
Nikikuja tupite nalo.
Sasa chenye utapata hapo, wewe tia tu usiku.
Kwani watapata nini? Kwani una cheat?
Si unajua inaweza kuwa ya kitambo ama nasema unajua,
Ya kitambo kama siku gani?
alafu unaona simu nilikuwa nayo. Si sasa una confirm hiyo.
Nani alikuwa nayo? Si ni wewe?
Saa hii, lakini hapo mbeleni si mimi.
Mm.
Umenielewa?
Si ilikuwa kwa fundi na ilikuwa imeharibika.
Eh, basi ndo nakuelezea.
Eh.
Si inaweza kuwa amefanya kitu nayo. Unajua hizi zima simu na kuona kwa fundi lazima.
Simu ikiwa kwa fundi si huwa inakuwa mteja. Imezima ndio itengenezwe.
Sasa atatengenezaje ikiwa mteja?
Mbona mnaulizana hiyo ya simu sana na nilisema ni maneno matamu?
Sasa pia niambie. Kwani hakuna kitu atapata, yani nasema just in case.
Juu unajua anasema ati hiyo simu ikiwa kwa fundi huwezi jua nini alikuwa anafanya naye.
Hmm.
Na simu kama ilikuwa imezima inaweza fanyiwa nini?
Of course. Si lazima unamwashia ndo ajue shida yake.
Kwani uliacha ikiwa na line?
Eh.
Haya, hapana.
Hebu niambie shida iko wapi hamuelewani? Juu ilikuwa muambiane maneno matamu, nimerudi imekuwa ni mbona simu, mbona simu.
Hatuna shida. Hakuna shida. Wacha yeye aseme, wacha yeye aseme yake.
Mmemwambia maneno matamu, mwambie, mwambie.
Mm. Niambie kitu mzuri.
Take your time, mwambie maneno matamu.
Na venye tumetembea leo.
Hata kama ni maneno mawili tu.
Mm.
Mwambie kitu poa. Acha nisonge mbali.
Mm.
Sitaki kusikia nini.
Babe, ujue mimi nakupenda na hata kwa hiyo simu wakiingia hakuna kitu watapata.
Mm. Mm.
Juu mimi sikucheat. Nilikupenda na roho yangu yote.
Basi tuko simu, tuko sawa.
Eh, ni sawa.
Si ndo nilikuwahi.
Oh.
Sawa. Kama.
Mmeshamaliza?
Kama.
Sawa. So, si hebu niwekee tu fingerprint, weka tu fingerprint. Weka. Sawa. Mbona unakaa kutense? Umetense sana ama kuna mambo unatuficha huku ndani?
Hakuna kitu.
Ama ulishinda bet na uniambie.
So sawa, simama hapa, nisimame katikati. Siwezi kuchukulia mtu wako bro.
Mm.
Acha nisimame hapa ndio sasa niweze kupitia hizi simu vizuri.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
So acha niweze kupitia, niingie inbox. Kai. Kwani wewe uchati? Juu unaona inbox ni kama iko empty. Acha niweze kuangalia huku.
By the way, hata tukiwa wewe msionaje akiwa na shughuli na simu.
Hapendi simu?
Si vile. Labda kibiashara.
Ah. Mbona unakuwa mloyal hivyo sana? Mpaka simu haina WhatsApp.
Eh, sababu nampenda, nilimpenda kabisa.
Acha nione direct messages.
Mimi najua tu Facebook account yake, sijaiona WhatsApp yake.
Acha niingia pale FB inbox pia, unajua pale kunaweza kuwa na mambo.
Lakini naomba tu isikue.
We, director. Kwani hii simu ni mpya ama? Angalia hii simu.
Hii simu iko empty bro. Hii simu iko empty kila kitu bana. Hakuna WhatsApp. Umeshawahi kutana na mtu ana WhatsApp bro? Hakuna WhatsApp, direct message yako ama wewe una delete message. Hebu tuambie siri ni gani?
Hakuna, mi si delete.
Hata za Safaricom hakuna.
Hakuna, imagine. Naona tu message imeingia morning imekuwa ya unlimited, unlimited.
Oh. Oh.
Hiyo ni ya bundles. Mimi naona akiwa loyal. Hebu pitia simu kama unaona labda kuna mahali penye unaweza kuwa unashuku kuna kitu. Sababu mimi naona simu hata ni kama ni mpya. Umebuy lini hii simu?
Nimekaa nayo mwaka moja.
Mwaka ikiwa haina WhatsApp.
Sipendi WhatsApp.
Upendi WhatsApp?
Facebook yako account ni? Ah, kufungua Facebook. Kufungulia Facebook.
Mfungulie, mfungulie apitie. Mimi sioni kitu yenye labda unless uko umedelete, but simu inakaa mpya, ni vile umenidanganya, labda iko unanidanganya unaniambia ni ya 1 year.
Hapana, sijakudanganya. Sinanga shughuli na simu.
Unafanya kazi gani?
Ni hizi tu za kawaida watu kulike nini.
Mimi naona simu yake ikiwa sawa. Hebu sasa tuone hii yako. Tumeingia kwa yako sasa.
Hii unaweza leta hii ni washe.
Tumeingia kwa yako. Mbona unatudanganya bro? Director. Angalia hii simu iko on. Amekuwa anatuambia hii simu inatoka kwa fundi na hii simu iko on. Umeona? Bro, madam. Unaona mtu wako, mbona unakaa kutudanganya mzee wangu? Na naona simu ni kama iko, acha nisimamie hapa.
Si unajua imetoka kwa fundi, si unasikia hata hajaiona.
Lakini si unaona iko on?
Ndio iko on.
Hebu tufungulie.
Na amesema ifungi.
Fingerprint ndio hii. Fingerprint ndio hii hapo. Tufungulie. Sawa. Sasa tuone. Director hata hii ndio haifanyi. Yenye alikuwa amenipea haifanyi. Amenipea yenye haifanyi, kumbe hii ndio inafanya. Amekuwa ameweka mambo huku ni kama. Mbona unatudanganya ati simu ina nini? Haifanyi. Si amesema haifanyi ama alikuwa anasema nini?
Amesema haifanyi, ilikuwa kwa fundi. Kwani kuna kitu unaficha?
Hapana, si uangalie, si wache angalie, si ndio hii simu. Hebu angalia.
Hebu tuangalie kama kuna kitu anaficha hapo.
Hebu tuambie kwanza.
Unajua tunachelewa.
Mimi nataka nielewe.
Nimekumbuka una mali tunachelewa.
Simama hapa mzee wangu basi kamera iweze kukuona. Kwa nini utudanganya ati simu imezima imetoka kwa fundi na ile hali ndio iko on? Guys, mimi nataka mnione hii simu, hii simu iko on. Director unaiona? Hii simu iko on. Kwa nini umetudanganya simu haifanyi na iko on? Alafu in the first time pia umeona alikuwa ametoa kado.
Hapana, hii simu imetoka.
Kadogo.
Hebu tu explain hapo hivyo. Ni nini unaweza kuona tuficha?
Na ningekuwa na picha singetoa na mngejua.
Hebu tuambie ni nini iko hapo?
Siwache angalie.
Sawa. Tupitie wapi madam kwanza? Hebu wewe niambie tupitie wapi mahali unaweza tamani sana kuona hii simu.
Message. Alafu ingie kwa WhatsApp.
Ingia WhatsApp. Safi. So tuingie direct WhatsApp. Umemsave aje?
My dear.
My dear. Oh, you are dear. Wacha nisiseme my dear. Unajua nikisema my dear siwezi kunyang'anya bro.
Unaweza kuwa unanyang'anya na njaro.
So, acha tuone.
Ati my dear.
Lakini sijai mtumia anything juu. Si unaona sasa hivi ananga WhatsApp.
Ndio hii nimeipata hapa my dear.
You know,
Namba yako inaishia 13. Sawa. Acha nione tena ni search babe, nione inatokea kwa nani na nani. Hapa naona messages WhatsApp, naona kuna Kelvin, kuna Masi. Masi ni nani? Hebu tuambie Masi ni nani?
anamjua.
Unajua Masi?
Masi ni rafiki yangu.
Oh, sawa. Ukisikia kitu yenye labda unatamani kusomewa hapo niambie. Kuna Boni.
Lakini unajua bado hii simu nilibuy ikiwa ya mtu. So usichanganye messages.
Zi. Sichanganyi message.
Si ukibai simu ikiwa ya mtu, huyo mtu huwa anatoa message zake.
Si wao wanatoa email.
Wewe angalia tuangalie.
Simama hapa basi.
Ah.
Na nini una tena?
Kwa nini una ni kama umeanza kukua uncomfortable?
Ni nini mbaya?
Hapana. Ni ngiri 10 nina haja nayo ndio imeniweka wasiwasi.
Hebu soma haraka haraka.
Kama uko loyal, si hiyo 10,000 actually hata director wangu ako na bag ya pesa huko nyuma. Hiyo 10,000 tunawapatia live hapa kwa kamera saa hii.
Safi.
Naona kuna Jennifer. Jennifer. Jennifer ni nani? Naona umemsave. Si unaangalia?
Ah, Jennifer hiyo simjui. Hebu nione.
Anasema mjui na amemsave Jennifer na ako na kalavu emoji mbele. Ni nani huyo?
Ai, sijui Jennifer. Hebu angalia vizuri. Si nimekwambia hii simu situmiagi na nilikuwa nimeiacha mahali.
Ai.
So inaweza kuwa hiyo si yangu.
Ukiacha mahali simu, si ulisema umeacha simu kwa fundi?
Yeah.
Huyo fundi kwani alikuwa anatumia?
Inaonekana. Juu Jennifer mimi sijui ni nani.
Aje? Simu imeharibika umeenda kutengeneza, mbona tena fundi aitumie?
Hebu tusome hiyo message.
Hebu tusomee hiyo message.
Nasikia message imeanza. Message imeanza, ameuliza uko aje bebi wangu Kamau? Nani ndio Kamau? Si ni huyu?
Eh.
Wewe ndio Kamau? Aya, amekuuliza uko aje bebi wangu Kamau? Wewe umemtext umemwambia niko poa sana my lovely girl.
What?
Aya. Umemwambia amekwambia imekuwa long time.
Hebu soma date.
Nasoma hizi message ni za recent. Actually hizi message ni za today is on Monday. Hizi message mlichat Friday.
Friday sikuwa na simu. Si nimekuambia? Wewe uliniona na simu Friday.
Haya, acha tupitie message. Itasema tu. Amekutumia amesema imekuwa long time since ukuje kwangu. Do this, you have to organize. Hata kama uko na bibi, kwanza huyo bibi huwa hakusaidii kitu hata kidogo. You have to leave him, alafu ukuje unitembelee hata kama ni siku moja. Wewe ukareply the same same message, kwanza uliswipe, ukareply tu kwa the same message.
Usiseme mimi, usiseme mimi mwenye aliandika hiyo message.
Ah, simu ni yako.
Simu ni yako na wewe ni Kamau. Ama Kamau ni nani?
Si ni wewe?
Hebu kwanza nieleweshe Kamau ni nani?
Kwani fundi anaitwa Kamau?
Hebu nimuulize.
Si wewe ndio Kamau?
Wacha nimuulize, anaweza kuwa ni yeye. Juu mimi sijui Jennifer.
Kwani wewe unaitwa nani? Hebu niambie anaitwa nani?
Huyu anaitwa Kamau.
Sinipigie fundi live live, aongee kwa loudspeaker msikie.
Bro, hii simu ni yako.
Eh? Yes, naitwa Kamau.
Hadi amekuita babe.
Lakini kwani Kamau ni wangapi?
Eh?
Ngoja niulize, Kamau ni wangapi?
Haya, sikiza, wacha tufuatilie message. Wewe ukamwambia no problem. Today bibi yangu nataka nimdanganye naenda job night shift na nikuje nidozi huko, sababu nikisema hivyo najua hata nipata. Yeye akasema no problem. Hakikisha ukifika ukuje na nyama na mchele na mafuta pia imeisha. That was on Friday. Kumaanisha, hebu niambie Friday kwanza, nataka nielewe pia madam. Friday alilala kwa nyumba?
Friday ya kulala kwa nyumba.
The same same messages na claim Friday ulikuwa unaenda kwa Jennifer.
Kwani ulilala huko?
Ah, si nilikuwa wera, si hata nilikupigia usiku.
Haya, hapana.
Na ukaongea na ule jamaa wangu si ufanya naye.
Si unajua unaweza ongea hivyo ndio nifikirie uko job na kumbe uko job.
Bana.
Si mtu huwa anapanga.
Na kwani huyo jamaa tuko ngoja hata tuseme for example niko kwa huyo dem. Anaweza kuona huyo jamaa huko.
Sikiza messages, this is on Saturday sasa.
Ah,
Conversation ya Friday iliishia hapo kumaanisha alienda huko. Sikia saa tu umelala aje babe? Sasa message imetoka kwako.
unapigia nani? Unapigia nani?
Hiyo imejifinya, ni simu ni nini imejifinya.
Ngoja
Wewe wacha tumalizane na hii yako.
ngoja kwanza.
Si washapitia.
This is on Saturday.
Hii ni wimbo inaimba.
Sikia, this is on Saturday. Umeshinda umeamka aje babe? Sasa wewe Kamau, message imetoka kwako. Umeamka aje babe? Amekujibu amesema nimeamka best sana. You know what? Last night it was tight. Ulinipatia mpaka nimeamka nikifeel ni kama
Hey.
Unasikia, unaona hata yeye anaona ni uongo.
ati uongo.
Uongo nini? Nini yeye alifeel?
Si nilikuja hata nimetoka na nini na nini na nikakuja hadi na ka shopping. Na wewe unajua job yetu inakuwaga aje.
Mbona alikuita babe?
Unajua hata ninakwambia hata sijui Jennifer ni nani.
Juu unajua hiyo Friday kwanza ulilala wapi? Juu hukulala kwa kazi. Huyo jamaa ulimpea simu ndio tuongee na yeye nifikirie uko job, hukuwa job.
Sasa nitampata wapi?
Si uko na marafiki huko nje?
Unamjua?
Last night ilikuwa tight sana. Nimeamka nikifeel nikiwa nimechoka sana. But you know what? You have to, inafaa unitumie pesa nitafute P2. Sitaki ikuwe kama last time, unakumbuka uki misbehave ukanipatia ball ikanihangaisha mpaka kuenda kutoa. Kumaanisha hata last time umeshawahi ball, si ndio?
Haya.
Hey. Kumbe baby unanicheat.
Ndio hii hapa.
Eh?
Sina kwambia sasa
Hadi ukapeana ball mara ya kwanza.
ningekuwa ni mimi singeitoa.
Ungeitoa nini?
Singetoa simu. Wewe huoni venye imekuja?
Hapana, unajua tumepatwa tu kwa barabara huku jua kama tutapatana na mwenye atachukua simu aangalie.
Wewe huoni inaitagwa nuks. Ngoja nikuulize, mbona tumekuwe tupatane yeye saa zile nimeshachukua simu?
Ile masasa ulikuwa unakataa kutoa ukatoa kadogo. Eh?
Bwana.
Si ulitoa kadogo?
Hii ni kazi ya shetani. Unaona venye uchezea watu
Kazi ya shetani ache babe.
live. Yaani mtu anaenda na chokora simu, sasa tena ngoja ngoja, ngori inakuwa ni nini?
Yaani walai unanicheat na mimi sikucheat.
Ngoja kidogo. Buda, hebu confirm hiyo date.
Bro, mimi nisha confirm unadandia udem Jennifer.
Hapana.
Jennifer unamkula.
Ningekuwa namkula hata angejua.
Kwani hii bolo anatoa bolo inakaa aje?
Hata hiyo saa tu asubuhi muulize.
Kwani wewe ako na nini yenye mimi sina hadi unaenda kumpea ball?
Goja goja goja, muulize hiyo saa tu kama sikuperform.
Eh?
Kama ningekuwa na demu nyingine si kama nimelala. Muulize. Unajua vitu vingine unaangalia facts. Kama ningelala juu ya demu nyingine singemguza huyu.
Mimi ndapitia hii simu bado. Hebu tu unlockie hii simu. Weka tu fingerprint. Sawa sawa. Acha nione. Mi bado na sanitize hii simu. So wewe umesema Jennifer hujawahi kulana na Jennifer.
Nimejua ni hiyo story imetoka wapi.
Na hizi message
Nimetoka?
Ni wako fundi niliachia simu.
Haya, hapana, fundi hawezi tumia simu yako.
Sasa nilikuwa nipatia nimemwachia.
na hizi nudes ni za nani? Ona wamepiga picha wakiwa pamoja.
Lakini hebu nione. Maybe nitamjua.
Ati utamjua?
Guy, hadi unamtumia hiyo kitu yako.
Haya,
Eh?
Hapana.
tuambie huyu ni nani sasa?
Sasa hiyo si ni
Angalia kama ni goja goja
Ni
yako.
goja, hapana.
wewe, si ni picha yako, sura yako iko hapa.
Ah, usinishike, sio ni yako.
Hakuna picha. Mimi nijipige picha.
Tuelezee.
Guy, yani hadi unamtumia.
Si ndio hii sura hapa hivi, sura yako iko hapa.
Hiyo ni aibu unanionyesha mbele ya watu.
Ai, hapo hakuna sura yangu.
Eh?
Buda, wacha kuchocha. Hapo hakuna sura yangu.
Sura iko hapa. Si nimekuonyesha picha yake ama hii picha ni ya nani?
Hiyo ni kwa nini?
Hiyo si ni sura yako hata.
We buda, goja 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 kwanza, goja kwanza.
Hebu imagine mbona unanicheat?
Si.
Hebu nikuulize.
Ongea na mtu wako.
We, kuja uniambie
Goja goja, hata si
Si ni sura
mbona
goja.
yako. Aya, umekuwa
unanicheat?
Goja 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 kwanza maivi.
unasema ucheat.
Goja kwanza babes.
Si ni sura yako.
Aya, hapana.
Goja goja kidogo.
Hiyo nimeona hadi sura
Hii si ni sura yako.
Unajua sasa wewe mbona unaanza kuleta story kama hizo?
yako. Kuja hapa uniambie mbona una
Tulia kwanza. Sikia.
Kiasi.
Ongea na mtu wako.
Unajua vitu zingine wewe ni mwanaume bana
Kuja hapa.
Ongea na mtu wako.
unaficha, eh?
Ongea na mtu wako.
Mbona unacheat? Hadi venye nakusaidia na kila kitu, hadi manguo nakubaia. Serious?
Ngoja kwanza. Sasa umeona ni mimi?
Eh? Hebu toa hata hizo viatu toa niende nazo.
Sasa cheki bro venye sasa umeanza.
Toa niende nazo. Toa.
Hebu kwanza hiyo simu, kwanza leta hiyo simu.
Bro, mimi usijaribu kuninini. Si simu yako niko nayo.
We.
Si wewe umesema uko sawa.
Eh? Mbona una cheat?
Ngoja kwanza, wewe umesema uko sawa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hapana, hakuna kungoja kwanza.
Eh?
Wewe si umesema uko sawa.
Si niko sawa. Sasa si nakwambia simu nilikuwa nayo.
Mbona sura yako ipatikane uanze kuteta? Na ulikuwa umesema ucheat. Sasa sura yako ikishapatikana ndio unateta.
Hebu ngoja nione hiyo, ngoja nione hiyo. Ngoja ngoja kwanza.
Tulia kwanza.
Ngoja kwanza.
Wewe ongea na mtu wako. Madam.
Ngoja kwanza sikia.
Bro, ni nini mbaya?
Wewe leta simu yangu. Na nilikuwa tunajua ukianza stori za simu tena.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Ni nini mbaya sasa?
Sasa nimeenda. Sikutaki.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja maisha.
Tuongee na mtu wako huko.
Unanicheat na venye nakufanyia kila kitu. Ai, mimi hata usinishike.
Buda simsikizie sasa.
Usinishike.
Bro, sikia.
Confirm hiyo date uone.
Unaona? Unafanya hii story inakuwa ngumu. Kwa nini unadanganya mtu wako na unasema
Hakuna kitu nimemdanganya. Nakwambia hiyo phone simu nilitumia.
sasa ni nani alitumia? Hebu turudi tusimame hapa basi tuambie ni nani alitumia hii simu.
Eh?
Juu sasa unashinda kusema ati tulia kwanza.
Hebu kwanza ilete. Hata si leta hiyo yangu kwanza.
Bro, mimi hata unanikosea.
Sasa my dear. Tu mtaa. Tu mtaa.
Director, simu yetu ni kama imehang bana.
Tunafika mtaa. Wewe enda. Mimi sikutaki tena. Siwezi kaa na mtu mwenye anacheat.
Huyu ni stranger. Nimepatana naye kwa barabara.
Ni stranger na amepata kwa simu yako. Hii si simu yake, kwani yeye amekutumia?
Simu yenye si mimi mwenyewe nime. Ngoja, kwani wewe saidia mtu na simu apige simu na
Muulize hiyo maswali.
Haya, hapana.
Muulize hiyo maswali.
Sio message na sio hizo ni mnatumiana.
Kwani mimi nimetumia? Kwani mimi nimetumia? Hiyo ndo swali nauliza.
bro, hebu hiyo simu kwanza.
Ni mimi nimetumia? Tulia kwanza bro. Umefanya hata simu yangu imehang. Tuambie ni nani ametumia basi hii simu. Unashinda ukitusumbua vichwa bro.
Si nimekwambia nilikuwa nimepea fundi, au usiende. Na hata nilisema hivyo hata kabla ufungue, nakwambia hii simu by the way sikuwa nayo for some time.
Sasa fundi mgani? Sasa hii picha, hizi picha ni za nani?
Kwani
Si unaona
Tuambie mtu wako.
fundi alikuwa anajipiga picha hizo vitu akitumia?
inaweza kuwa ni yeye, na mbona hutaki nizione ni confirm?
Na ni picha zako. Eh?
Si unaona hata sijui mahali kuna picha.
Unajua?
Kwa simu inaleta kwanza.
Sasa simu nimefanya nini? Cheki, madam. Ongea na mtu wako. Sasa mimi unanishikia nini? Ongea na mtu wako huko.
Leta simu yangu basi.
Sasa mimi nimefanya nini?
Leta simu yangu.
Bro, bro. Bro, acha na mimi bana. Sasa mimi nimefanya nini? Cheki. Ongea na mtu wako.
We, kuja umalizane na mimi.
Hapana.
Kuja hapa.
Ongea na mtu wako.
Ngoja kwanza nichukue simu.
Ongea na mtu wako.
Uchukue simu aje.
Ngoja kwanza.
Sasa mimi nimefanya nini?
Kuja.
Kwani mko kimoja kwani?
Sasa tuko kimoja wapi na mmekuwa na yeye?
Tulikuwa na yeye tukitoka hapo shule kutafutia mtoto shule.
Si ndio na
Sasa hizi message amechukua hii simu ndiye akapata.
wewe leta simu yangu.
Eh?
Tulia, simu nitakupea.
Si ulete basi.
We kuja hapa tumalizane.
Tutulie.
Message zimetoka wapi?
Wewe shida yako hutaki kuelezea mtu wako hizi messages zinatoka wapi?
Message zimetoka wapi?
Unashinda ukinisumbua.
Message zimetoka wapi? Eh?
Hii simu si nimefanya. Si ndio nataka ni confirm. Hebu leta nikuoneshe.
Hapana, fundi hawezi tumia mtu simu mapicha.
Kwani ametoa wapi picha yako?
Fundi ametoa wapi hizo picha?
Tunaipiga na Truecaller. Ngoja hiyo namba, ngoja hiyo namba tuipige na Truecaller.
Ametoa wapi picha yako? Fundi ametoa wapi picha yako? Ngoja kwanza.
Ngoja.
Mbona una concentrate na mimi sana?
Wewe kuja hapa.
Si uongee na mtu wako huko.
Hapa. Wewe kuja tumalizane na wewe.
Juu wewe ndio uko na simu yangu na hutaki.
Kuja uniambie. Kuja hapa uniambie.
Ngoja kwanza nikuoneshe vile tutajua.
Hakuna unanionyesha nini?
Kuja nikuoneshe vile tutajua kweli. Si unataka kujua kweli?
Hakuna. Niambie ukweli. Mbona unanicheat?
Si ndio nataka nikuoneshe, si ati nakucheat. Nataka ukweli.
Unaonyesha kwani hiyo wakati mwingine mbona unanicheat? Ulikuwa umeficha simu.
Tupige hiyo namba, ngoja hiyo namba iko hapo. Tupige na Truecaller, tuone ni jina ya nani.
Jina ya huyo girlfriend yako.
Hapana.
Mbona ukamtumia hizo vitu?
Bibi, wewe umeona sura?
Sura ni yako.
Hakuna. Leta tu confirm hiyo sura.
Eh? Sura ni yako mpaka namba ni yako. Iko kwa WhatsApp.
Ngoja tu confirm hiyo sura.
Sasa unataka aje bro?
Confirm hiyo, tupige hiyo namba, tupige hiyo namba
Hapana, hata usinishike.
Si namba, tulia, namba tutapiga.
na nini? Na Truecaller.
Ndio maana sitaki kukupea simu.
We.
We, ongea na mtu wako bro.
Na nilijua tu hii story ya simu utaanza kuleta story.
Ongea na mtu wako. Ongea na mtu wako.
Hapana.
Cheki.
We kwanza leta simu.
Azi, sasa mimi nimefanya nini? Si utulie kwanza, ni nini una nini?
Wewe leta simu kwanza.
Cheki, ongea na huyu mtu wako.
Ngoja kwanza tu confirm, eh?
Ongea na huyu mtu wako. Sasa mimi nimefanya nini?
Come.
Cheki. Tuta confirm ni nini uko na wasiwasi mingi.
Ngoja.
Uko na mawasiwasi mpaka hata mimi unanibo.
Na venye mimi nakuonanga
Tupe hiyo simu. Nipige hiyo namba na Truecaller uone hiyo jina ni ya nani.
nini bana wewe? Mbona una cheat? Wewe nielezee, wachana na yeye kwanza.
Ngoja wewe kuwa mpole.
Hiyo simu hata akikupea bata hatutaelewana. Afadhali usimame tu hapa tuelewane.
Tutaelewana. Sababu nitaprove, nitatoa prove yote.
Hmm?
Hebu lete.
Kuja hapa.
Ngoja kwanza nichukue simu.
Ongea na mtu wako. Si simu iko hapa.
Si simu ndio imeleta shida yote.
Hakuna mtu anaenda na simu yako.
Hebu kuja hapa uongee na mtu, si yeye. Nakuuliza shida yako ni iko gani? Iko wapi? Nini hiyo na kunyima ndio unaenda kunicheat?
Hakuna demu, hakuna demu nimekuwa na yeye.
Ha?
Na ndio nakwambia nichukue simu.
Wewe ukiniona hivi niko, mbona uende unicheat?
Niko sawa. Nasema wacha nichukue simu tu confirm kabisa. Hata tupigie huyo mnasema Jennifer.
Tuna confirm nini?
Si namba yake iko hapo? Tumpigie, muulize kama ananijua. Si ndio hivyo? Kesi kuisha. Si ulete simu tu solve hiyo.
Kwani cheki madam, nataka niulize swali moja. Hiyo ni picha yenye amekuwa na yeye ni nani? Kwani hiyo si sura yako?
Hapana.
Ama hiyo picha imekuwa ya nani na nani?
Mbona hutaki nione? Unajua unafaa usitaki mtu mwambie
Wewe
Mimi nimeonyesha mtu
hii simu.
umemtumia picha yako na vitu
wako.
Sasa unajua ni kama mko kimoja sasa.
zako na yeye akakutumia yake.
Naanza kuona ni kama mko kimoja. Ama unajua mnaweza kuwa mlichora tupatane hapa.
Tuko kimoja aje? Kwani hiyo sio sura yako yenye ameona pale?
Mnaweza kuwa mlikuwa mmechora tupatane hapa. Wewe nipe simu, eh?
Hiyo si sura yako ameona pale.
Sura gani si ndio nataka kuona hebu.
Sasa mzee wangu, najua shida ni hii. Unaniletea mimi shida na badala ya
Si ndio?
Kuja, kuja hapa
kuongea na mtu wako.
Ngoja kwanza nipee simu.
mzae, kuja hapa.
Unajua ukiniletea mimi shida,
Kuja hapa tuongee.
Eh?
ongea na mtu wako.
Wacha nichukue simu. Kwa sababu sikize. Wacha nichukue simu. Tupigie huyo Jennifer.
Haya, mimi nitampigia. Twendeni hivi basi. Si nyinyi watu wakubwa, twende tukae chini tu reason.
Toa simu nipigie.
Si ati kumpigia. Director kuja twende. Sasa wewe bro, hii ni evidence already ishapatikana. Instead of kuongea na mtu wako, unataka sisi ni picha umemtumia.
Kwanza toa simu. Unionyeshe hiyo picha unaniambia nimetuma.
Sisi ni picha umemtumia.
Si ndio nataka nione hebu.
Nitakuonyesha, tulia.
Si ngoja. Kwani unanistaki na
Sasa ni nini unataka kuona na kila kitu inaonyesha hapo hadi sura yako?
si ndio nataka kuona. Ngoja, unastaki yangu unaonyeshwa umestakiwa na hii na hii na hii. Si ndio anionyeshe. Sasa unataka kuniharibia demu yangu kwa nini?
Mzee, mimi sijakuharibia.
Yeah?
Si wewe unajiharibia.
Si ulete basi si ulete nijitoe kwa ngori.
Ni wewe umejiharibia. Si yeye amechukua tu simu kuangalia.
Ngoja, wacha nipee simu.
Wewe umepata kama ameona kuna kitu
Ngoja, leta
Tulia.
amepata hapa.
ni nasema.
Tulia. Tulia, tutoke kwa barabara tukae
Kuna kitu yote amepata hapa.
Nasema.
mahali tuongee kama unataka tuongee. Mimi hautashinda ukinivuruga. Sasa mimi unanivurugia vurugia nini?
Basi leta simu yangu, sitakuvuruga.
Badala ya kuongea na mtu wako.
Basi leta simu, hiyo story ya kuvurugana iishe kwanza.
Mimi mzee wangu walai unaniboa. Ongea na mtu wako mimi. Sasa mimi nimefanya nini na ni wewe una cheat? Si unaona cheat?
Unaona nakataa, mbona nakataa nichukue simu nikupruvie si mimi. Tupige.
Sababu unataka kuilog uweke kwa mfuko.
Hapana, atashika yeye mwenyewe hivi.
Wewe unataka kudelete.
Acall ama mwenyewe tutumie simu yake. Apige na Truecaller.
Kwanza hiyo unasema Kamau. Hebu kwanza confirm hiyo namba. Hiyo Kamau unasema ni mimi. Confirm. Bas.
Unajua mzee wangu umepatikana una cheat.
Kwani uko na Kamau wangapi hapo?
Si ndio nataka confirm. Tu Kamau ni wengi.
Umepatikana?
Na si ni wewe ndio Kamau?
Mimi ni Kamau, lakini Kamau si ni wengi.
Kamau ni wengi aje? Na hiyo ni namba yako, pia sura yako iko hapo.
Ndio nataka nionyeshe hiyo sura anasema ni yangu hapa.
Hey.
Juu sasa nimeanza kuona ni kama mko kimoja. Haki ya Mungu. Juu hata mtaki tu prove. Ama ulikuwa umechora kuniacha sasa hii ndio njara ulitumia.
Hakuna mtu amechora kukuacha bro.
Hakuna kuacha kwenye nilikuwa nikuache.
Ha? Hakuna mtu amechora kukuacha. Sasa nani amechora?
Na sileta basi ni prove.
Bro, si ukienda pale online tuko na platform kubwa sana.
Yangu amesoma tu kusikia kila kitu.
Mbona yake ni simu nini?
Eh?
Ah, goja goja, nataka hivi. Si mnataka tu kweli. Leta simu, tupige simu.
Sasa mimi ndio nitapiga hiyo simu.
Ah, sasa piga piga basi. Piga basi. Kama my dear, wacha apige. Si unataka kusikia kweli? Kama
Wewe achana na mimi.
ah, goja kama.
Achana na mimi.
Ah, goja goja. Siupige simu. Ndio huyo hapa. Come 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 come.
Hebu achana na mimi.
Ah, kama usikie, kama usikie. Hebu piga tusikie. Piga tusikie.
Hebu unajua wewe hutaki kusema ukweli.
Ah ah, sasa
Ona kulana na udemu na hutaki kuongea.
hebu piga hiyo namba unasema ya Jennifer.
Udemu unakulana naye ama hapana? Niambie ukweli.
Hapana, sikulali na yeye, hata simjui.
Mbona ulimtumia hizo vitu zako?
Mbona ulimtumia?
Si mimi nimetuma, hata sijaziona zenye mnasema nimetuma.
Wewe si umeconfirm?
Nimeziona.
Mbona mtaki kunionyesha?
Ama hujui sura yake?
Wakuonyesha aje na nisiko kwa simu yako na ni wewe ulifanya hivyo?
Hapana, sio mimi. Unajua hata unaweza kumelala mahali mlevi umepigwa picha mtu anatuma. Kwani hamjui hivyo?
Hiyo simu haina password.
Haina password. Ni ka pattern tu. Amuone.
Enda na hiyo route tulikuja.
Ah, usiende, usiende my dear.
Sikutaki.
Ah ah. Simama, ngoja ngoja.
Director kuja twende. Tuongee na yeye.
Kuleta simu nijitetee nayo mazee.
Tuongee na yeye. Sasa unajitetea aje na simu?
Si ndio nimuoneshe hiyo si mimi.
Si ni wewe umecheat.
Ah, sasa wewe kitu sasa. Wewe.
Sasa utajitetea aje na simu? Director, harakisha twende.
Sasa cheki. Wewe leta nimuoneshe simu mazee.
Sasa umeshinda.
Ngoje. Mimi ndo nakuja keja, ngoje. Mimi niko na kitu. Ah, leta simu yangu niende. Hata hiyo ngiri 10 yako sitaki.
Bro, mimi utanisumbua sasa. Sasa mimi unaniletea shida ya nini?
Ah ah, leta simu yangu mimi
Mimi ni uache basi niongee na mtu wako kama unataka niongee naye. Sasa mimi hata unaniulizia nini sasa? Mimi unaniulizia nini? Mimi hautanibo.
Si unaona? Si leta simu nimuoneshe sio mimi.
Sasa simu ndio ita prove.
Eh, si ndio mnanistaki nayo. Wewe nipe simu ni prove. Sasa leta.
Sasa mimi nachukua simu ya nini bro?
Ah, wachana na simu yangu.
Ona, tulia kwanza. Si simu nitakupatia. Tulia kwanza bro. Ni nini mbaya?
Hapana, sasa simu.
Ah, ona. Tulia. Zuachilie kwanza tenje bro.
Hawezi katana zote mbili.
Ah.
Hata mimi ndakutesa na hii yako hii ndio inanitesa. Hata hii yako sikupi.
Sasa unaenda na tenje yangu mbaya.
Hata wewe unifuate.
Director
Hata wewe sasa unifuate.
sasa mimi naenda na simu yako mbaya.
Ndio ile ya sema nimekuibia yako.
Nifuate na simu yangu.
Hata hii ni yako na sikupatii.
Wote mko hapo nimeona. Kama utakata
Hebu kwanza nipigie.
bro, ukae chini uongee na huyu dem kama unataka kuongea na yeye.
Cheki cheki, hebu simama.
Ongea na huyu dem kama unataka kuongea na yeye. Na unipee simu yangu. Mimi hata sitaki kunini na kushinda tukiulizana na wewe maswali.
Hata wewe utasikia hivyo, wewe ndio unaharibu.
Sasa mimi nimevaa nini? Na niwe unashinda ukicheat. Nakwambia tukae chini tuongee, hutaki. Unashinda tu ukinivuruga. Bro, saidia simu yangu walai. Saidia simu yangu.
Hakuna kitu tunaongea.
Kam sasa nikuoneshe. Ah, kuja tupigie huyo Jennifer.
Hapana.
Ngoja tupige hiyo namba.
Hapana, nimekataa, si yako na iko kwa simu yako.
Ngoja tu. Si ndio nasema tumpigie uone si mimi, umuulize ama ananijua.
Kama anakujua aje na kila kitu iko hapo.
Hivyo tu. Ah, hivyo tu ndio nataka ndio ujue si mimi.
Mimi sikutaki tena. Naenda kupanga vitu zangu niende kwetu.
Sasa sikia vile bro venye umeleta siku nini.
Unipe simu yangu ndo niongee na yeye.
Utakaa na huyo Jennifer wako, sikutaki.
Sasa unataka aje wewe na wewe?
Sasa unasema unaenda home, mimi ndio niko na key. Eh?
Unipe simu yangu. Sasa unachukua simu yangu ya nini?
Ni mimi niko na kii ndio hii. Kwani ndio hii niko nayo?
Madam, cheki, fanya hivi. Kama mnaweza kaa chini muongee, tunaweza kaa chini tu nini.
Haya, hapana, huyu ako na madharau.
Nasikiza kama si hapana. Tumsikize kiasi.
Uko na madharau sana.
Fanya hivi. Si tu nini, tutafute mahali basi tukae chini tuongelee hii story.
Mimi nasema hivi. Tupigie huyo Jennifer.
Mimi nimesikia vibaya.
Ama ungependa kujua huyu madamu ni nani mwenye anakucheat naye?
Eh, ningependa kumjua.
Sawa, si tutafute mahali basi tukae chini tuongee. Uko sawa na hiyo?
Tumpigie simu umuone si mimi.
Eh, nataka kumuona, nataka kumjua.
Si ni sawa?
Sawa. So guys, thank you so much for the love and support. Thank you so much for tuning in once again. Wacha ni tafute mahali niweze pia kusikia hii story pande zote. Sitaki kuachana ikiwa nayo hivyo. Be blessed. Katia hapo direct.